Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kiwango kizuri katika michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua ya robo finali. Pengine tunaweza kusema unaweza kuwania golikipa bora wa michuano hii.
Kwanza nashukuru Mungu kwa performance ambayo nimeonyesha kwenye mashindano haya. Na nashukuru pia walimu wangu kwa maelekezo ambayo wamenipa, ndio chachu ambayo kunisababisha mimi nimefanya vizuri.
Lakini wengi wanaweza wakajiuliza nini hasa mwalimu alikiona kwako kuanzia mchezo wa kwanza mpaka leo hii, na umethibitisha. Binafsi unajisikiaje kwa kuwakilisha Tanzania katika michuano ya CHAN?
Najisikia vizuri, najisikia furaha, najisikia vizuri sana kwa kuweza kupata nafasi na kupewa nafasi na kuweza kuitendea haki nafasi ambayo nimeipata. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Ni mwanzo mzuri sana, tutarajie kuliona jina lako mara kwa mara katika kikosi cha Taifa Stars.
Ni mwanzo mzuri, kwa hiyo mtarajie mazuri, mtarajie mazuri kwa ajili ya kuipandisha juu bendera ya Tanzania. Tunaendelea kupata nafasi na kuipambania zaidi.
Kwa namna gani michuano hii imeimprove career yako?
Michuano hii imeweza kunizidishia jina. Imeweza kunizidishia jina na ndo anza mara yangu ya mwanzo kucheza michuano hii. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kuweza kuperform vizuri.
Ni nadra sana kwa Tanzania makipa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tutarajie hili kwako wewe kuwa mchezaji wa Ni nadra sana kwa Tanzania makipa kutoka nje kucheza soka kuliko nje ya Tanzania.
Sijaelewa hapo.
Tutarajie hili kwako wewe?
Tarajieni kwa sababu miongoni mwa malengo yangu ambayo nimeweka na hilo limo. Sitarajii kuwa Tanzania tu.
Asante sana.
Okay.
Shukuru Mungu tumeweza kucheza mchezo salama, tumemaliza salama, lakini haikuwa upande wetu. Tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema.
Pengine wengi walitarajia baada ya Kenya kuondosha Tanzania tungefanya vizuri. Morocco ametuzidi wapi katika mchezo wa leo?
Nahisi tu ni nafasi, umepata nafasi umeitumia, lakini sisi tunamshukuru Mungu tumejitahidi, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini haikuwa kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Kuna namna pengine mlishindwa kufikia malengo ambayo mwalimu aliwapanga katika mchezo wa leo?
Tumefanya kila kitu alichotaka mwalimu, lakini tu haikuwa upande wetu. Kwa tunamshukuru Mungu, Mungu ni mwema kwa kila kitu.
Nini mmejifunza katika michuano hii na mnapanga kufanya nini kuelekea AFCON 2027?
Tumejifunza vitu vingi na namshukuru Mungu, mpira wetu unazidi kukua. Kwa namshukuru sana Mungu kwa kila kitu. Asante sana.
Kuzitumia. Kwa hiyo hii inabidi tuendelee kujifunza na kuangalia katika michezo inayokuja kwamba tunapopata nafasi katika mashindano makubwa kama haya basi lazima tuweze kuzitumia ili kuweza kupata ushindi. Lakini kama inatokea tunashindwa kutumia na wenzetu wamepata nafasi moja ukiangalia ambayo wao wameweza kuitumia.
Dickson, kwenye ngazi ya klabu tumezoea kuziona timu za Tanzania zikifuzu sasa hivi kutoka robo fainali, nusu fainali na hata kucheza fainali. Tanzania kwa mara ya kwanza tumecheza hatua ya robo fainali, tutarajie hili iwe ni tabia katika taifa letu.
أروح خويا عاوني باش تجيبو، جيب نحيو هذا، ما تحلبوش هذاك اللي معاه، ما تحلبوش.
Ninachoamini mpira wetu wa Tanzania umekuwa sana na huu ni mwanzo tu, huko tunapoelekea naamini tutaweza kufika mbali zaidi, na hilo mashabiki zetu basi muendelee kuliamini na tunachoamini kwamba tutafanya vizuri katika mashindano mengine.
ستوبي، قلنا هذا ستوبي، هذاك يحب ما يخليهش يبان بالعاني يخدم الآخر. On va jouer contre le Congo à Brazzaville, on va jouer le 9 contre le Niger Zanzibar.
Bwana Kapteni, tuna wiki mbili kabla ya kuingia tena kwenye kambi kwa michezo miwili ambayo itakuwepo mwezi wa 9 mwanzoni.
Non, Zanzibar. Je pas aujourd'hui.
Nini unacho cha kuambia mashabiki kwenye michezo hiyo muhimu pia?
Kwanza ningependa kuanza kwa kuwashukuru kwa sapoti kubwa ambayo wametuonyesha kwenye mashindano haya, lakini wasichoke kutusapoti kwa sababu kuna mashindano mengine yanakuja na sisi kama wachezaji tutajiandaa vizuri na kufanya vizuri katika mashindano hayo yanayokuja.
Kuna nafasi ya kuimprove na kupata matokeo chanya tena?
Kila kitu kinawezekanika kama tutaweka juhudi na kufanya na kuboresha game yetu, kwa sababu hata nafasi katika mechi ya leo tumepata nafasi lakini tulishindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunaamini katika michezo inayokuja tutafanya marekebisho na tutaweza kutumia nafasi.
Nini kimebadilika katika kikosi cha Tanzania kutoka kwenye michuano ya kawaida na kwenye michuano hii hapa CHAN?
Kikubwa morali ya wachezaji na kuipambania nembo ya Tanzania.
Binafsi baada ya michuano hii umekuwa kapteni na umeongoza, unasema kwa heshima, kwa sababu tumefika hatua ya robo finali. Kwako binafsi imekuwa ni michuano ya namna gani?
Imekuwa michuano mizuri, lakini ni michuano ya kihistoria kwangu kwa sababu ndo mara ya kwanza navaa kitambaa na kuwaongoza wenzangu na tumeweza kufika katika hatua nzuri katika mashindano. Asante sana.